Ya mashirika kuwafikia wananchi vijijini na kutoa elimu kuhusu
Wewe mume wangu.
Naam.
Kwani staili ya kuanza kupishana sasa hivi imeanza wapi bila hata kusalimiana?
I'm sorry mke wangu.
Una shida gani? Ya nini hiyo?
Chukua. Mimi niko ndani.
Hamna kulia. Sitaki. Nitaona nini? Nitaona mtoto. Sina mikono. Shida yako.
Mume wangu.
Naam.
Bado unawaza kuhusu ile ile kazi? Nimekuambia utakuja kupata kazi nzuri zaidi ya hiyo. Hata bado unazidi kuwaza tena. Wewe umekaa hapo na mawazo, mtoto anacheza, unafikiri anajisikiaje mbele ya wenzio wanavyokaa hapo na mawazo?
Wewe acha tu mke wangu.
Bora ushambali.
Sema nakwambia ananiwe mtu yule ananifanya mimi nafukuzwa kazi.
Wewe una miguu
Maana mimi nisingelikuwa naishi maisha haya na wewe mke wangu na mtoto wangu. Sio kwamba nafurahia.
Njoo fast.
Sema Mungu yupo.
Naelewa utakuwa unaumia kiasi gani. Ila huu wakati sio kukaa chini ni kuwaza, ni wakati ambao unatakiwa sasa kujua hiyo kazi nyingine utapata wapi. Please go right, sawa? Kila kitu kitakuja kuwa poa.
Rusheni vizuri. Mimi kibabu mtu asilie.
Haya maisha mdogo wangu. Wewe acha tu nakwambia. Hebu nikuulize kitu dogo.
Muulize.
Kwani wewe unapokuwa kwenye harakati zako pita pita zako unakuwa na jambo la maana au ni misele mwendo wa bia vile vile kama ninavyokujua?
Unajua nini kaka? Uwezi ukanywa bia wakati hauna hela. Na uwezi ukanywa bia asubuhi ujue huna hata 500 ya kununulia chips. Huwa natafuta kazi, ila kiukweli siku hizi kazi zimekuwa ni ngumu sana. Kupata kazi imekuwa ni mtihani.
Ila kweli. Unajua nikwambie kitu mdogo wangu? Siku zote ukiona mwanaume analisha familia zaidi ya watoto wawili, aisee mheshimu sana. Sio mchezo. Ujue huyo hapo mwanaume. Maana sio rahisi sana kwa haya maisha tulionayo.
Hata hivyo, mimi nadhani tunatakiwa kupambana zaidi. Na mimi nitapata kazi na sio kukata tamaa.
Kwa staili hiyo. Anavyokujua wewe? Ah. Sidhani. Wewe kanywe bia.
Na wewe kajaze jaze wewe mwili wako.
Ukacheki sasa. Unaanza upumbavu wako eh?
Sijazungumza kwa ajili ya kukukera.
Ila
Kuna wakati unatakiwa kuambia ukweli bwana.
Sawa. Sawa. Pole sana mwanangu. Usijali, utakuwa sawa. Utapona. Sawa. Nakupenda sana.
Mume wangu,
Naam.
kama unavyoona hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya sekunde hadi sekunde. Mtoto atakuja kutufia eti hapa ndani ya kuwa hatujui chochote tutafanya nini.
Mke wangu, mimi sikufichi. Hali imekuwa mbaya sasa hivi. Hapo cha kufanya ni kuzingatia mitishamba, pengine labda itakuwa ni malaria.
Hivi unavyosema tutumie madawa, sijui madawa kienyeji. Unajua mtoto anaumwa nini lakini? Inabidi tujue ni jinsi gani tumpeleke hospitali ili nijue ni dawa gani anatumia. Sasa madawa kila siku, madawa kila siku, madawa kila siku, kweli? Mimi nimechoka bwana Yali.
Mke wangu, usiseme hivyo, nakuomba usichoke. Huyu ni mwanangu, ni mwanako pia, ni mtoto wetu, ni damu yetu. Sio kwamba na mimi nafurahia mwanangu kuwa hivi. Mke wangu, inaniuma sana, ila ndo hivyo, sina chochote. Sasa mimi nafanyaje mke wangu?
Please, naomba ile nimpeleke mwanangu hospitali.
Sawa, ila ujue ndo sina chochote hapa, hali ishakuwa ngumu vibaya. Yeah.
Sasa inanisaidia mimi nini lakini eh? Hata dawa ya Panado sipati. Itakuwa kwenda kumpeleka hospitali na hii hela. Hata kama ni kununua dawa naenda kununua dawa gani lakini na hichi kijihela eh?
Mke wangu, huo ndo uwezo wangu mama, nakuomba mnivumilie.
Kama umeshindwa hii kazi is okay. Sitotaka mtoto wangu azidi kuumia hapa, alafu mwanaume upo unatoa hela hii. Ungekuwa unafanya kazi yote asingetokea bwana. Mimi nitaenda kukopa hela nimpeleke mwanangu.
Sasa ndo ukienda kukopa hiyo hela utalipa ambayo utakuwa umetoa wapi?
Nitajua mimi, lakini waendelee kukaa hapo hapo. Yaani hutaki hata kujiongeza. Hiyo mimi naenda kununua, nitajua nitapata wapi nyingine.
Mke wangu. Mke wangu.
Pia Mungu bariki familia yetu na kuiweka mikononi mwako. Pia e Bwana, naomba ukabariki mume wangu aweze kupata kazi Jehova.
Amen.
Ukamtafutie kazi ambaye itakupendeza wewe e Mungu. Na pia ukamwepushe na adui.
Ndio mama.
Pia Jehova ukatubariki na kutuweka mikononi mwako e Bwana. Na sisi pia Jehova ukatubariki na kutuweka mikononi mwako. Ukatubariki sisi sote e Mungu, kambariki na mwanangu e Mfalme wa mbingu na dunia. Naomba Jehova ukatulinde na ukatuweke mikononi mwako, tuamke vyema katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kaka. Wana.
Amen.
Kaka. Nakutafuta kule nje, kumbe huku ndani unauma. Mungu kasemaje? Anawashushia sufuria la ubwabwa.
Ibra. Mbona sikuelewi mdogo wangu? Kimekukuta nini?
Mimi niko fresh, niko poa. Niko poa sema. Hivi kaka, mimi nikuulize swali. Wewe unashindwa kutafuta kazi hapo ufanye? Na kila siku unakaa unamtegemea wewe mkeo akuombee kwa Mungu. Uliwahi kusikia wapi Mungu anashusha sufuria la ubwabwa?
Ibra.
Au Yesu anashusha begi la hela?
Ibra. Ibra, hivi kweli wewe una akili? Una akili wewe?
Akili, nazo akili.
Hivi wewe unajitambua?
Najitambua fresh. Mimi nimetoka zangu huko nikasema ngoje niende kwa kaka nikamuulize kama leo amemuomba Mungu hata usalama wa getini au kakaangu anasubiri mkeo ndo akutafutie kazi ya mantilie.
Mke wangu nisikilize. Naomba nielewe.
Najitambua fresh mwenzio fresh, yani hapa fresh. Najitambua.
Ibra. Kwa wewe mdogo wangu, Sisi hapa kama unavyoona tumeshinda njaa. Kumbe wewe ulikuwa na pesa zako mfukoni, umeenda huko baa, umepiga mipombe yako, umekuja usiku huu umetuvunjia mlango, umekuja unatupigia makelele humu ndani, kumbe niko naomba na familia yangu hapa. Unafikiri hii ni sawa?
Kaka, labda mimi nikwambie tu kitu kizuri tu. Mimi hapo wakati ule nakatafuta pesa zangu nilikuwa natafutia juani. Na sasa hivi nimeenda zangu kulia kivulini. Na kiukweli kaka, wewe wakati una kazi yako hukuwahi kunithamini kama mdogo wako. Wewe ulikuwa unajithamini wewe tu. Kwa hiyo hapo acha na mimi nifaidi matunda yangu. Wewe subiria Mungu ashushe bakuli la ubwabwa au Yesu ashushe begi la hela, ndio utajua kuwa umepata hela wewe na unaanza kufanya nini.
Sikiliza mdogo wangu Ibra. Nikuombe utoke nje.
Mimi nataka kwanza nijue kakangu wewe mpaka shemeji aanze kukopesha naye madela ndio ujue kuwa utapata kazi au vipi? Sielewi.
Ibra, nasema toka nje mdogo wangu.
Unaonekana mwili mkubwa akili kisoda.
Ibra, nasema toka nje.
Utavaa dera wewe.
Unasemaje Ibra?
Unataka
Mimi kakako ndo nivae dera, si ndio?
Hebu please, hebu mwache.
Si ndio? Mke wangu, Ibra, niache.
Mwache tafadhali, hebu mwache basi.
si unataka kunipiga nipige nyamiguu.
Hivi nyinyi ni watoto, yes, watu wazima kabisa. Please. Shem, naomba nenda.
Mke wangu, hii imezidi. Nakwambia imezidi.
Hebu mwache, hii ni akili ya pombe tu, tuongee naye tomorrow.
Kwani yeye mtoto mdogo?
Shem, hebu nenda.
Ndio shem. Niende.
Yes, tutaongea naye kesho, sawa?
Ongea na mumeo anazingua kweli. Basi shemeji yangu tutaongea kesho sasa.
Sawa, bye.
Alafu leo unanukia vizuri kweli. Sijui mmesoka ugali wa pilau.
Hautakiwi kuwa na hasira sana na mtu kama huyo. Amelewa. Unapozidi kupigishana kelele unaonekana na wewe pia ni mjinga kama yeye.
Kwa kuwa yeye ni mtoto mdogo, si ndio?
Hebu njoo pumzike.
Mke wangu, mimi hapa mama naenda kutafuta kazi.
Sasa unaendaje hivyo? Angalia viatu hujafuta. Ona sasa shati ulivyovaa.
Ah bwana, sio mimi mke wangu, nimeshapagawa. Wewe unaona maisha tulionayo. Eh? Hali ngumu. Eh?
Sawa, naelewa. Alafu hizo nywele sasa ukazipunguza. Unajua ukianza kazi huwezi kwenda hivyo na nywele zako hizo.
Bwana, labda kipindi kingine, sio kwa sasa mimi.
Hata kama bwana, sasa si unatakiwa ukuwe smart huko unapoenda.
Ah, basi nimekuelewa mke wangu mzuri. Jamani, mke wangu mzuri.
Utanifanya sasa hata nisifanye kazi nafanya.
Ah, sasa sina kupenda.
Na nifanya nikuwe na haya.
Ah, wewe bwana.
Haya, tuelekea.
Yaani hapa umeshanichelewesha ujue.
Sasa si wewe mwenyewe ndio umetaka.
Sema nini unajua? Ibra atakapoamka mwambie kwamba kitendo alichokifanya jana kurudi usiku amelewa sio tabia nzuri, sijapenda.
Usijali, nitamwambia. Alafu sasa nakuomba huko utakoenda, toa mawazo yote ya nyumbani ujue unachoenda kufanya nini, sawa?
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Aya, asante.
Bye.
Ah, baki salama, kuwa makini.
Okay, bye.
Ah, baki salama.
Okay, bye.
Sasa wewe
Salama za kwako. Naamka poa.
Au sio unga?
Sorry, samahani. Njoo mara moja. Umeamka salama?
Ndio, namshukuru Mungu.
Okay, kaka yako katoka kaenda kutafuta kazi.
Ndio.
So ameniachia ujumbe wako, akasema kwamba tabia uliyofanya jana usiku hajapendezwa nayo kabisa, na hata mimi sijapendezwa. Tafadhali Shem, jirekebishe.
Sawa Shem, nimekuelewa. Shem, pole na kazi.
Nishakuwa ndo kazi zetu tena, nitafanyaje ndugu yangu?
Shem,
Niambie.
safi, ila Shem, nilikuwa nataka kuongea nawe kidogo. Shem, nilikuwa nataka kwanza nikuombeeni msamaha wewe na kaka, ila kaka nahisi atakuwa kashaenda kazini. Nilikuwa nasema kuwa sikupanga kuwakera wala kuwafanya msiwe na furaha kwa siku ya juzi, ila ni mambo baadhi yalitokea ilitufanya tufanye vile. Ila pia sikupenda kufokewa kama mtoto na kaka. Hivyo naona ni vyema mimi hapa nikaondoka hapa nyumbani niwaache huru, nikatafute maisha yangu mwenyewe, itakuwa ni vizuri zaidi. Hivyo nimekuja kukuaga, ikiwezekana kaka akirudi uniombee msamaha pia na kwake, nadhani hiyo itakuwa ni nafuu zaidi. Ndiyo Shem.
Hapa ni sawa na kwako, kwa kaka yako pia ni kwako.
Ndiyo.
Na kama umejua kosa lako na umeomba samahani, kila mtu ana haki ya kusamehewa. Haina haja wewe sasa kuondoka ingali ushajua kosa lako. Hapa nyumbani tunatakiwa kukaa sisi wote, endapo ukiondoka, najua sana atakumiss.
Unajua Shem, hata hivyo inatakiwa na mimi niwe na kwangu, kwa sababu huu ni muda wa mimi kufanya kile ninachotakiwa kufanya, na mimi natakiwa kuwa na familia yangu. Hivyo kaka akija usisahau kuniombea msamaha na kuniagia pia.
Unamaanisha uko serious unataka kuondoka Shem?
Ndiyo, nipo serious.
Sawa. Anytime unaruhusiwa kuingia hapa ni kwako.
Sawa.
Ila natumai kaka yako pia ataumia sana kusikia habari hizo. Basi, ukimaliza kujiandaa niambie nitakusindikiza.
Usijali. Nitakuwa na washikaji zangu wananisubiri pale baa. Kwa uondoke.
Yaani hicho ndio kitu ambacho kila wakati kaka yako yuko sahihi. Hata maandiko yamekataza kuhusu pombe, shemeji yangu. Na ndio maana unafanya mambo ambayo ni ya tofauti ya kijinga kabisa. Unajua ukinywa pombe si akili yako. Ndio kama juzi sasa ulichotufanyia. Kuna sasa hivi pia unaomba samahani, alafu bado unataka tena kwenda kurudia kitendo kile kile.
Shem, I promise you, sintokunywa.
Ina haja gani sasa kuniomba sorry?
Sawa.
Really?
Kweli.
Sawa, kakako akija nitamwambia.
Sawa, msalimie sana.
Atakumisi.
Sawa.
Sala mwanangu. Hebu njoo mwanangu. Mimi nasoma hapa, wewe unarudi. Sawa. Ah, baba. Sikiliza kwanza nimalize. Baba anampenda mama.
Baba anampenda mama.
Mama anampenda baba.
Mama anampenda baba.
Wangu na akili wewe. Ah. Sala anampenda baba.
Sara anampenda baba.
Wewe unanipenda? Ah, naonesha unavyonipenda. Asante. Hebu kamchume na mama. Wow. Basi na mimi njoo nikuchume. Mwah. Mke wangu vipi? Mbona kama vile hauko sawa? Sawa. Unaonaje tumsaidie mama kukunja nguo? Bye. Mke wangu. Vipi mbona sikuelewi?
Kwa nini tu usimrudishe ndugu yako kijijini? Kwa sababu mambo anayofanya sasa hivi hapa nyumbani sio mazuri.
Mke wangu. Basi nakuomba mvumilie. Mvumilie tu. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Jaribu kuwa mvumilivu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama?
Sawa.
Basi nakuomba uondokane na hiyo hali. Sawa? Nakupenda sana mke.
Zaidi yako, ila sio kama navyompenda Sara.
Sawa. Umemsikia mama yako? Basi mimi nimesusia. Na tumsusie mama.
Hi?
Tumnunie mama.
Kama vitoto.
Karibu sana.
Asante. Natumai utakuwa unajiuliza nimekuja kufanya nini nyumbani mwako saa hii. Samahani kwa hilo. Nilikuwa naomba uweze kumsaidia mume wangu kumpatia kazi, kwa sababu kwa saa hii tuko na hali ngumu sana.
Kazi atapata. Ataweza?
Ninamwamini, natumai anaweza.
Ataweza? Kama ataweza, ukubaliane na mimi. Sawa?
Niko tayari kwa kitu chochote kile, ila tu nithibitishie kuwa mume wangu atapata kazi.
Atapata kazi kijana. Sawa sawa. Sasa inabidi ukubaliane na mimi mmeo apate kazi. Takupa hela kidogo ikutoe maisha ya hapa hapo. Sawa? Itakusaidia kidogo. Chukua, usiogope. Chukua.
Asante. Ninaweza kwenda?
Unaweza kwenda. Sio nasi. Eh?
Bye.
Karibu eh? Mtoto ameumbika eh? Anakaa kadondoshwa. Karibu sana.
Asante mzee wangu.
Ndio. Kazi umepata, lakini utaweza?
Mimi nitaweza mzee, nitashindwaje wakati mimi mwenyewe bado kijana?
Basi umepata kazi. Sawa kijana wangu?
Asante mzee wangu.
Sasa kesho aje ofisini mdhamini wako, mkeo. Sawa? Apige saini. Sawa?
Sawa mzee wangu. Asante sana.
Kazi umepata.
Kweli umeniokoa mzee wangu.
Kijana unaweza haswa?
Mzee usijali kwa hilo. Usijali.
Uko kamili eh?
Niko sawa.
Haina tabu.
Basi mimi naomba nikuache mzee wangu.
Haina tabu.
Ah, asante baba.
Haina tabu.
Ah.
Mwanangu, umechoka sana au una njaa? Usijali, mamako sasa hivi anaenda kupikia, sawa? Yaani tukimaliza tu kuosha vyombo sasa hivi. Unajua tukianza kuchochea kuni zetu zinavyowakaga, afu si zile ambazo utafuta asubuhi? Tunachoma hizo hizo. Faster faster tunakuwa tushamaliza. Nataka tupike nini? Ah bwana, mimi ugali nishachoka. Kitu kingine? Sasa ubwabwa unapata wapi hela mimi ya kupikia ubwabwa jamani? Yaani hapa tunachofanya unajua tunakula nini? He. Tunaenda kula kwa mama mkubwa, tunachukua majani ya maboga. Na maisha.
Maendeleaje? Ah, mke wangu hebu njoo. Njoo mama.
Okay. Oh. Mbona leo uko na raha sana hivyo? Kuna nini?
Hujui. Hebu niache bwana. Sala mwanangu. Hebu njoo mama, njoo nikumbatie baba.
Sasa huwezi kuongea naye mpaka uniambie kuna nini?
Ah bwana wewe, niache kwanza.
No, nataka kwanza kujua.
Sala njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo. Wow. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Vipi hujala mbona kama vile hujachangamka?
Mama bado hajafika.
Ah, umeona mama? Chana naye. Sawa mwanangu. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Kwa sasa kila kitu kinaenda kuwa kama kilivyokuwa mwanzoni. Sawa? Kwa sababu mzee Mtei anaenda kunipatia kazi, tutakuwa matajiri. Kwa hiyo tutakuwa matajiri mwanangu. Eh? Eh? Aya, mkisi baba. Ah, asante mwanangu. Nakupenda sana. Mke wangu. Mke wangu mbona uko hivyo?
Sitaki uende kufanya kazi kwa huyo mzee.
Kwa nini sasa?
Nimesema na nimeongea, sitaki uende kufanya kazi kwa huyo mzee. Basi. Please, nitaongea na wewe tukiwa wawili.
Karibu. Marahaba, jambo.
Hii sehemu sio sahihi kwangu, au sio sehemu sahihi mimi na wewe kuonana.
Kaa, kwani kuna nini bwana?
Samahani, hakuna sehemu nyingine ambayo naweza nikaenda kuongea na wewe tofauti na hapa ambayo tunaweza tukakaa.
Hapa mimi ndo nimeona nakujaga na tuliaga. Kaa. Una wasiwasi gani? Eh? Usiogope. Eh? Vipi nikupandishe? Eh?
Hapana.
Basi kaa. Usio na wasi. Ah. Umeshushwa. Asante. Karibu sana. Mpe bia.
Ah, hapana. Usinipe bia.
Mpe soda.
Soda gani? Mirinda. Unajua hivi vitu situmii.
Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaenda kuongea na wewe?
Mbona hapa hamna mtu yote unaokuwepo anatuangalia? Eh? Kama vile tuliongea kule. Leo ndio maana nilikuita hapa.
Yes, niko naelewa sana na
Tumekubaliana.
nakumbuka kila kitu. Na nakumbuka kile ahadi ambayo tuliahidiana kati yangu mimi na wewe.
Ndio? Safi sana.
Ila
Usiogope. Unaogopa nini? Wewe ongea. Ongea.
kiukweli ninakuheshimu kama baba yangu. Na siwezi kufanya kitu chochote ambacho hakistahili kati yangu mimi na wewe. Mimi nimekuwa katika maadili ya Kiislamu. Nimekuwa katika dini. Ninamjua Mungu. Na sitamani kwenda kinyume na maandiko alafu tena kwa makusudi. Mimi kukubali kulala na wewe ni sawa mbingu na ardhi kukutana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nakubali kuwa ulimsaidia sana mume wangu, na mimi pia ulinisaidia. Natambua pia wewe ndio ulimfanya hata mume wangu sasa hivi ana kazi. Ila pesa, mali, dhahabu zote usisahau kwamba hizo ni mali za Mungu na ni haki yake. Ila utapokuja kutunyanyasa nazo sisi maskini kwa pesa zako kwa ajili ya kututumia sisi, sidhani kama ni sawa. Kiukweli naweza hata nikaona kukosea, najua sitamani kuwa. I'm sorry, nisiongee sana. Asante kwa kumfanya mume wangu awe na kazi na kila kitu, ila siwezi kuwa na wewe au siwezi kukuvulia mimi nguo.
Wanawake wengine wamezaliwa sehemu kwenye umaskini hao. Ndio maana hawatajiriki. Hivi hapa.
Ehe. Afadhali nilivyokuona mama. Kwanza habari.
Salama za siku.
Bana kwema.
Kwema mzima.
Nina bonge la ubuyu.
Ubuyu gani tena huo ndugu yangu?
Subiri sasa. Tena kabla hujapoa ndo maana nikasema nikufikishie habari hizi.
Haya, niambie ndugu yangu.
Bana leo katika pita pita zangu asubuhi nikamkuta mzee Mtei baa.
Mzee Mtei huyu mume wangu anafanya nini huko ba?
Huyo huyo. Mzee Mtei nimemkuta baa akiwa na Rozi.
Rozi huyu huyu naifahamu mimi?
Huyo huyo.
Haya, nashukuru Tony, asante.
Sasa sikia, usinitaje.
Wala usijali, asante.
Mama tafadhali. Oho. Mimi naondoka. Haya.
Sasa mke wangu, hicho kitu ni kitu gani?
Kiukweli mume wangu mimi mwenyewe sijui, na kila nikifikiria hata bado akinijia.
Okay, sawa, nimekuelewa mke wangu. Sasa sikia, mimi nakuomba wewe unanishirikisha kwa kila kinachoendelea. Sawa?
Usijali katika hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Okay? So unaniamini?
Nakupenda sana mke wangu. Sawa.
Mimi pia.
Jamani, naomba usinivute mpaka chozi linataka kutoka mtumishi.
Rozi. Mbona nasuka kawaida na kila siku nakusuka?
Aya, univute maana nakujua unaweza ukanigairia sasa hivi.
Nitakuacha kweli mimi.
Ah, mtumishi.
Mimi nakusuka vizuri tu upendeze kesho kanisani. Alafu wewe tena unaanza maneno.
Aya bwana.
Rozi, hivi shemeji yako siku hizi yuko wapi? Maana toka nimefika hapa sijamuona.
Ni kweli kwamba kwa sahi kama wiki kadhaa hayupo hapa nyumbani. Tuseme kwamba Mungu ametenda muujiza tena.
Giza?
Ndio. Nilikuwa ni mtu ambaye ninamwombea sana shemeji yangu. Nilikuwa namwombea mume wangu, familia yangu, lakini Mungu ameweza kujibu ombi kwa upande wa shemeji yangu. Amepata kazi. Na kitu ambacho nilikuwaga napenda sana kumwomba Mungu ni hicho. Nilikuwa napenda sana kumwomba Mungu asaidie familia yangu, kazi juu ya mume wangu na kuhusu hasa shemeji yangu. Ila kwa maana Mungu amesikia kilio changu. Na kazi yake ni ambayo analala huko huko kazini na mshahara wake ni mkubwa na ni mzuri kweli. Yaani katika hili ashukuriwe Mungu aliye juu.
Sana sana, amina. Amina, amina. Kiukweli Mungu ametenda. Haya, sawa.
Ehe, bwana nimekumbuka kitu. Kwanza mkeo yupo?
Hayupo.
Sasa sikia. Bwana, na kitu cha moto nataka nikupe. Bwana, kuna siku moja nimemkuta mke wako na mzee Mtei wanatoka ba.
Mke wangu mimi
Mke wako wewe Rozi na mzee Mtei Ba.
na mzee Mtei ba.
Hapo kama unavyomjua mzee Mtei sasa, kwa kupenda dogo dogo.
Ndio.
Yule mtu hatari. Yaani ukiona tu manyoya uje kuku kashaliwa.
Bwana Tony, hebu fikiria mara mbili mbili.
Mimi mkeo simjui. Mzee Mtei simjui.
Kumjua sio kwamba humjui, unamjua.
Hapana. Mkeo namjua, nilimchungulia hivi kwa kuangalia hivi kabisa.
Ah.
Namuona kabisa yule ndio mwenyewe. Yaani paka nikaa najiuliza hivi ndio yeye au sio ndio yeye? Bwana, mimi nimekupa taarifa hizo, naomba usimtaje.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Okay ndugu yangu mimi.
Sawa. Ila hili swala mimi lazima nitashughulikia.
Okay sawa.
Hey, mke wangu.
Mimi natoka ndugu yangu. Fresh.
Ili lize. Mke wangu mimi na yule mzee, we, haiwezekani mimi.
Karibu. Mpumbavu mkubwa usiokuwa na haya. Sikiliza, naomba uachane na mume wangu. Endapo utaendelea kuwa naye, nitakufanyia kitu kibaya hautokisahau katika maisha yako. Malaya mkubwa wewe.
Pole. Haya. Nini kimekukuta shoga yangu?
Kiukweli dada,
Mm.
ni aibu kubwa sana ambayo imenikuta. Kubwa sana, na sijatarajia kama naweza kupata aibu kama hii. Unanijua vizuri.
Nakufahamu.
Mimi na wewe tumeanza kujuana muda. Tumetoka kwenye urafiki tukaenda tukawa kama ndugu. So unanijua vizuri tabia yangu. Mke wa Mtei alikuja nyumbani, aliweza kunitukana sana. Eti kwamba mimi natembea na mume wake mimi.
Ah, pole pole sana, pole sana. Hivi huyu mke wa Mtei alihakikisha ama anaongea tu?
Unajua kwamba mume wangu ana kazi
Nafahamu.
na mimi ndio msaada wa familia yangu. Mimi ndio mtu ambaye natakiwa nipate kazi kwa ajili ya mume wangu.
Mimi ndo natakiwa nifanye kila kitu kwa ajili ya shemeji yangu, na mimi ndo kila kitu pia kwa ajili ya mwanangu.
Sawa.
Aliniambia hawezi kumpata mume wangu kazi. Yaani mpaka mimi nitoka naye kimapenzi.
Pole sana shoga yangu. Lakini shoga yangu, hebu nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Lakini shoga yangu, kweli wewe hujafanya shoga yangu wewe? Eh?
Siwezi kufanya ujinga kama ule. Unanijua, unanijua vizuri.
Nakufahamu.
Siwezi. Hata kama nilikuwa nina shida, nilikuwa nakwambia na shida sana mume wangu apate kazi, ndio, lakini sio mpaka nimcheat mimi. Nilikubali tu.
Ulikubali kulala naye?
Hapana. Nilikubali tu kwa maneno, lakini sijakubali mimi na yeye kuingiliana kweli.
Ila we shoga yangu, sije kuwa umemkubalia kweli wewe mzee Mtei, alafu hapa unajidai kulia, unatoa machozi, unalia, unafanyaje? Mwisho wa siku umetembea naye kweli.
Yaani ni aibu kubwa sana ambayo mimi nimefanyiwa. Kubwa sana mpaka
Basi sawa, basi nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Hivi sasa ndo mume wangu anakuja kujua. Ataninyonga. Ataniua tena mwanaume.
Pole sana, pole sana shoga yangu, pole sana, pole sana, yataisha, pole sana, yataisha. Mimi na imani wewe ni mtu wa Mungu. Unasali sana na kumuomba Mungu. Endelea kusali na imani hayo yote yatakuisha, umenielewa?
Hata kama kila siku mimi ninamuomba Mungu, kila siku mimi ninakaa ninamwamini yeye, ninamtumikia.
Ehe. Basi sawa, pumzika. Pumzika hapa sawa? Mimi kuna sehemu naenda.
Okay, acha na mimi nipumzike, nitaondoka baadaye nikiwa okay.
Sawa. Pole sana shoga yangu. Mapito tu hayo yatapita na mambo yatakuwa mazuri. We Rozi. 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 We Rozi. Rozi. Amka. Rozi. Amka. Rozi. Amka Rozi, muda umeenda. Rozi amka, saa hizi saa 2 usiku Rozi. Usiku, si umeona?
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Sasa mbona hujaniambia mapema?
Mimi ndo narudi saa hizi.
Tafadhali naomba niende, nitaonana na wewe kesho.
Sawa.
Baba. Baba. Baba.
No mwanangu.
Baba.
Usijali mwanangu, nipo sawa. Okay? Hebu nichome.
Okay. Sasa hizi mume wangu. Baby. Sasa hizi. Honey, what? What? Hii ni nini sasa?
Ulikuwa wapi na umetoka wapi? Naongea na wewe, umetoka wapi?
I'm sorry, nilikuwa kwa rafiki yangu.
Sorry, niliondoka.
Mke wangu kweli wewe wa kunitafutia kazi upande wa pili, huku ukiwa na mambo yako. Wewe wa kwenda kutembea na yule mzee Mtei. Kweli kabisa mke wangu, akili unazo kabisa. Kwa kuwa mimi Kabwela sinaga kazi, sinaga pesa, fukara, ndio wewe utumie mbinu hiyo? Eti nasema toka.
Baba.
Nini na wewe? Nasema toka.
Please, naomba nielewe basi.
Nasema ondoka. Unanisikia unisikii? Hebu ondoka pala wewe.
Baba, mwache.
Wewe.
Baba, mwache mama.
Wewe.
Mwache mama.
Ondokeni pumbavu. Nasema tokeni hapa. Tokeni hapo. Pumbavu wakubwa. Toka! Tani mkubwa wewe. Niache na maisha yangu. Ulichokuwa unakitaka ushapata. Unaning'ang'ania nini mimi? Mimi wa nini? Niache na ukabwela wangu. Afu wewe. Mfuate mama yako. Pumbavu.
Mama, nyamaza. Mama, basi nyamaza. Mama.
Odi. Mary. Mary.
Karibu. Mbona saizi na mabegi vipi tena? Eh?
Kiukweli ninashindwa kukuambia ni kitu gani ambacho kimetokea Mary.
Kimetokea nini? Mbona uongei saizi mtoto analia? Nini kimetokea? Eh?
Mume wangu amejua kila kitu na ndio maana amenifukuza nyumbani.
Ah, umefukuzwa? Aya. Saizi usiku na mtoto umefukuzwa? Basi kama mume wako kakufukuza basi itakuwa umetenda kweli hilo jambo.
Mary!
Eh, haiwezekani akufukuze tu. Eh? Rozi, haiwezekani. Na kama kweli kakufukuza unakuja kuweka hifadhi kwangu, basi hata mume wangu utamchukua.
Jamani Mary!
Eh! Nakuomba fungasha mabegi yako na mtoto wako saizi, ondokeni.
Tafadhali Mary, nisaidie basi hata mwanangu.
Hakuna cha tafadhali.
Hakuna cha tafadhali, kama kule imeshindikana na hapa pia itashindikana. Naomba nyanyua mabegi kwa heri. Fanya hivyo.
Mary, nakuomba.
Nimesema nendeni, chukueni mabegi nendeni.
Mary, tafadhali. Mary, nakuomba msaidie hata mtoto wangu. Naomba unisamehe sana mwanangu. Sasa bado uendelea kuishi katika maisha kama haya ambayo mama yako anaishi. Nisamehe pia kwa kutokuweka katika mazingira mazuri. Najua mwanangu kwamba uko na njaa, ila vumilia kukuta tu. Mama atakuwa amekuandalia kila kitu ambacho unapenda, sawa? Si unapenda kula ubwabwa? Si unapenda? Kwa kila kitu mama nitakuwa nishakuandalia, sawa? Si ndio? Msamehe mama. Sawa.
Shem, vipi? Sara. Njoo. Kuna nini? Shem. Mbona barabarani na mizigo?
Shemu, unamjua kaka yako vizuri, unanijua vizuri mimi shemeji yako. Mimi ndo nilikuwa kila kitu ambacho namsaidia kaka yako. Kila kitu nilikuwa ni mimi.
Katika familia. Ila imefika wakati kaka yako sasa niamini mimi na kunifanya kwamba nizunguke na mtoto wangu kama vile hatuna makazi. Zinanituhumu kwamba mimi kweli nimetembea na yule mzee mimi.
Mzee yupi Shem? Mbona sikuelewi?
Shemeji, nilimtafutia kaka yako kazi ili nisiwe mtu anamwajiri mimi natembea naye mimi kweli.
Sorry Shem. Pole sana. Usilie sawa. Nyamaza. Usilie sawa. Itakuwa sawa, umesikia? Usilie. Njoo. Na sasa hivi mnaelekea wapi?
Hatuna sehemu yoyote. Ni mtu ambaye anazunguka tu muda wote na mtoto wangu barabarani kama vile sikuwahi kuwa mke katika familia.
Okay, sawa. Leo tutaenda kulala kwangu. Sawa, nitaenda kuwapeleka nyumbani kwangu alafu nitaenda kumchukulia mtoto chakula. Pia na wewe. Kesho asubuhi tutajua tunafanyaje. Umesikia Shem?
Ndio.
Usilie, umesikia? Nilikuwa naenda hivi. Sawa. Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Okay?
Wewe mtoto mbea sana wewe. Wewe mtoto wa kiume. Lakini kwa nini unakuwa mbea mbea? Mtoto wa kiume anakaba. Sio unaongelea ongelea mambo ya kike kike. Eh? Unakuja kumueleza mke wangu, unataka nimwache?
Sikiliza mume wangu, punguza jazba.
Ah.
Na wewe tu ni shemeji yangu, punguza umbea. Maneno mengine ya uongo huwa yanafanania na ukweli. Unaweza kuvunja ndoa za watu, na inabidi nikaombe msamaha mke wa Frenki, maana nimemkosea sana.
Na wewe mke wangu usipende sana kusikiliza maneno maneno ya watoto. Watoto design hii ni wambea sana. Wengine hawajafunzwa. Wengine hawajaenda jando la polini. Hawa mambo ya hospitali ujue. Ndio mambo ya ombea. Alafu mke wangu, wewe mzuri sana. Unapenda sana kusikiliza maneno maneno ya watu.
Nimekuelewa mume wangu, nimekuelewa.
Hey, usiwe hivyo.
Mzee, mama, niahidi kuwa sitarudia tena.
Ee Mungu, wewe ndiye Mungu ambao huwa unapenda kujibu maombi yangu, na wewe ndiye Mungu ambao unajua majaribu yangu kwa sasa, Jehova. Ee Mfalme wa mbingu na dunia, tafadhali Mungu, katurudishe tena kama mwanzo. Ee Bwana, ni matatizo mengi sana ambayo sasa hivi yako mbele yangu na yananiandama Mungu. Kikubwa ee Mungu, naomba ukamfanye mume wangu ajue ukweli na aweze kujua kwamba mke wake mimi si mwongo na wala sikumsaliti katika ndoa yetu. Pia Mungu kamfanya apate kazi mume wangu, kwa sababu endapo akipata kazi kila kitu kinaweza kuisha na kila kitu kikawa sawa. Na pia naomba ukamlinde hata huko aliko. Najua kwamba atakuwa hayuko katika hali nzuri, lakini ninakuomba we Mungu kamlinde mume wangu. Kama ulifanya tutengane, una maana, na hiyo hiyo maana yako Mungu, pia naomba ukaturudishe tuwe pamoja. Tafadhali Mungu, unajua ukweli kuhusu mimi. Hakuna mwingine sasa hivi ambaye ninaweza kumwambia kitu akaniamini isipokuwa wewe. Sina cha kukupatia, sina cha kukupa, sina chochote kile isipokuwa tu ninakuomba e Mungu, kanitendee msaada wako. Ninakuomba nikiwa na kutumainia. Ninakuomba ikiwa kwamba Mungu wewe ndio Mungu ambaye uliye hai na Mungu mwenye kujibu maombi. Tafadhali Bwana ukatende.
Sasa hizi bro.
Salama, vipi hali?
Fresh.
Basi karibu ndani.
Mimi siingii ndani kaka.
Kwa nini sasa?
Nataka kuongea naye mara moja, so tunaweza tukamalizana tu hapa. Ka Frenki, mimi nataka kujua Kwa nini umeamua kumfukuza shemeji na usiku ule bila kuwajali hata huruma yako huna? Kwa nini umewafukuza?
Mdogo wangu, hicho ndio kilichokuleta hapa?
Nataka unijibu.
Nakuuliza kwa mara nyingine, hicho ndio kitu kilichokuleta hapa?
Ndio.
Hebu sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Siku nyingine kama unajua umetoka huko unakotoka unakuja hapa kwangu kunaambia mambo ya kipuzi kama haya, nakuomba hata siku nyingine usikanyage. Na usikanyage kabisa. Kwa sababu gani? Mimi naamini vizuri kwamba yule mzee hawezi kumwacha mke wangu aondoke kiholela holela.
Yaani mkeo wewe mwenyewe unashindwa kumwamini mkeo. Kwani mkeo si ndiye alikuwa anakuombea kwa Mungu?
Odi.
Karibu.
Habari zenu?
Salamu.
Samahani, Rose namkuta.
Mama, Rozi hapa haishi tena. Kafukuzwa jana usiku, usiku mnene, yeye na mwanae huko. Kwa hapa Rozi hapatikani tena.
Samahani, nilikuja kuomba msamaha kwa sababu Rose nilimkosea sana.
Msamaha?
Unamaanisha kuwa wewe ndo Mama Fatuma eh?
Yeah.
Ndio mke wa Mzee Mtei. Unataka kunihakikishia kwamba shemeji yangu na mumeo hawakufanya chochote?
Yes.
Sawa bi mkuu. Sisi tumekuelewa. Akipatikana Rose tutamfikishia msamaha wako.
Franki, naomba msamehe mke wako kwa sababu hakufanya lolote lile.
Na.
Sawa mama. Usijali.
Nashukuru, natoka.
Haya. Mwili nyumba, akili kisoda. Yaani huna hata akili. Haya, mtafute mkeo.
Oya. Uliniombea? Uliniombea?
Yeah.
Msimuombea yoyote.
Unasemaje? Hata sisi hatujakuombea.
Ah?
Eh. Sala. Umemwombea baba? Right? Mama?
Staki.
Amekukatalia? Mchomo, hakikisha unamchoma.
Si nimesema staki, staki, staki.
Unakia kabisa.
Staki.
Achom. Mnanitenga nyinyi na mtaibu.